Karibu tena, mimi naitwa Mwalimu Michael Mahundi na leo tunaangalia jinsi ya kumsaidia mwanafunzi wa grade 4, 5, 6, 7 ambaye ana struggle, mwenye changamoto, tunamsaidiaje? Hii ni muhimu sana. Hatua ya kwanza na recommend kwamba ugundue tatizo la mwanao, alafu ufanye planning, njia bora ya kumsaidia. Kuna watu wengi kwa kutokuwa na huu uelewa wamegundua shida, hawajafanya planning, wakataka shida ishe kwa muda mfupi, wameshangaa wameishia kuwapoteza watoto na kuwachanganya kabisa. Kwa mimi ni muumini kwamba tatizo haliingii siku moja, na vivyo hivyo tatizo halitoki siku moja. Kwa kama mwanao umegundua tatizo lake nini, tuanze sasa mchakato wa kumsaidia. Kuna mchakato kabisa ambao ukimsaidia huo utamweka vizuri. Kumbuka katika mitihani, let's say mtihani wa hisabati, kuna wanafunzi wanafeli kwa sababu hawana content, content yao ni ndogo, yaani kuna mada nyingi hawazijui, na kuna wengine wanafeli kwa sababu tu hawana utulivu kwenye chumba cha mtihani. Sasa leo hii naongelea wale ambao wana content ndogo, kuna mada hawazielewi. Sasa mada zipi za kuangalia kwa umakini zaidi? Twende pamoja. Mada ya kwanza ambayo mwanafunzi wa la nne mpaka wa darasa la saba na shauri aijue ni orodha ya kuzidisha, multiplication table. Hii ni muhimu sana, orodha ya kuzidisha hii ni muhimu sana, multiplication table. Na watoto wetu wengi hawajui orodha ya kuzidisha, wale wenye changamoto. Unamsaidiaje? It's very simple. Very simple. Kwanza uwe mvumilivu, uwe na subira. Uwe na subira, uamini kwenye mchakato. Wakati anafanya vitu vingine, lakini mkumbushie kila muda, let's say morning, mazee mkaimba table half an hour, let's say table 2, table 3. Usifanye vitu vingi kwa mara moja. Na wanafunzi wako tofauti. Uzoefu unaonyesha kwamba kuna wanafunzi wanashika table kwa siku 2, wengine siku 4, wengine wiki, wengine mpaka mwezi. Sasa sijui mwanao wewe atachukua muda gani, lakini what I know is this: repetition is a mother of all skills. Nothing is yours until you have it repeated. Mwanao anaporudia mara kwa mara, akirudia mara le, akirudia nusu saa, akaimba table 2, baadaye unakamata karatasi fashi za kadi zako zile, unamuuliza 2 times 1, 2, 2 times 2. Ukiona imekaa sawa 4 mara 6, ukiona imekaa sawa mtoto, unaweza kumwambia tuende table nyingine, na unaweza kufanya leo, kesho pia akawa amesahau. Kuwa mvumilivu. Kwa orodha ya kuzidisha ni muhimu sana. Hii orodha ya kuzidisha itatusaidia baadaye kufanya maswali ya kuzidisha kama haya. Haya ni maswali muhimu sana ambayo mwanafunzi wa grade 4, 5, 6, 7 anabidi ayajue. Ni muhimu sana. Haya maswali, moja ya faida yake kubwa yanaongeza concentration. Mwanafunzi anakuwa na ule umakini, kwa sababu hapa anafanya vitu viwili kwa pamoja, anazidisha lakini pia anajumlisha. Sasa akiwa anajua table vizuri inakuwa rahisi. Kuna wanafunzi wanajua kufanya maswali ila hawajui table, mwisho wake wanaishia kuonekana hawajui hisabati only because kitu cha kwanza tulichokiongea orodha ya kuzidisha. Kwa hiyo hapa anafanya haraka haraka tu 54 anashika tano ingapi pale 24 ndale tano inakuwa 29, unaona 18 18 and that 2 becomes 20, unaona 36 and that 1 38. Hii ni speed moja nzuri kwa sababu mi table unajua, of which hata mwanao akitulia table anajua. Angalia hii hapa inakuwa 9 4 c ya 3 ya 6, amemaliza ku multiply hapo, anakuja ku add sasa. Hii ni 9, hii ni, sorry, hii ni 4, hii ni 18, hii ni 5, hii ni 11, hiyo you see, hii 9 10. Na hizi tu mwanao anaweza kufanya hivi, anaweza kufanya hivi, msaidie kwenye hilo eneo la orodha ya kuzidisha. Muhimu sana, wanafunzi grade 6, grade 7, grade 5 wanashindwa. Na utafanyaje? Kuna kitabu chetu cha Speed and Accuracy utakiona kina maswali mengi sana. Hii kitabu kina maswali mengi mno ya kufanya hivyo, anafanya, anaendelea nayo, anafanya, unarudia, umerudi, okay, unaingia kwenye site kama K5, unachukua maswali ya kuzidisha, let's say 2 digit number by 2 digit number, anafanya mwanao. The more anaofanya, unalainisha ubongo na unazidi kuwa sawa. Mimi na msemo mmoja nasemaga, hesabu za kuzidisha na kugawanya ni sawa sawa na zoezi la kukimbia kwa mcheza mpira au kwa any athlete. Anapokimbia hivi pale anaongeza pumzi. Maana yake nini? Kwamba kwenye hisabati usipoweza kujua hizi hesabu, maana yake unakosa pumzi ya kihisabati, unakuwa hauna kasi, hauna kasi, unakuwa upo tu uko slow. Kwa hiyo ziheshimu hizi hesabu za kuzidisha na kugawanya. Wanafunzi wengi ambao hawajui hisabati chanzo chao kinaanzia hapa. Tumesema orodha ya kuzidisha, tukaja sehemu ya pili tukasema nini? Multiplication ni hapa yenyewe. Sehemu ya tatu ambayo ni muhimu zaidi ni kugawanya. Kugawanya ni muhimu sana. 2020 naandika kitabu kidogo, nilisema katika ile introduction, katika mwanafunzi asiyejua orodha ya kuzidisha Ana nafasi ndogo sana au atatumia muda mwingi sana kufanya maswali ya kuzidisha. Alafu nikaendelea, mwanafunzi asiyejua hesabu za kugawanya, nikatumia neno moja gumu kidogo, nasema kamwe kwenye maisha yake hawezi kuelewa somo la hisabati. Nilitumia neno kamwe. Kwa nini kamwe? Kwa uelewa wangu mimi, mathematics is four operations of full numbers, the rest is its application. Kwa hiyo kujigawanya ni muhimu sana. Watu wengi uliza leo hiyo sio hisabati, watakwambia nilishindwa kwenye kugawanya kwa njia ndefu. That's why I encourage you parents na kuitia moyo mzazi, hebu hizi hesabu usizidharau sana. Mwalimu anafanya shuleni, wewe endelea kuongeza maswali nyumbani mengi, fata order. Fata order. Kuna from known to unknown. You can find some site that say K5, unaangalia 2 digit by 1 digit, 2 digit by 1 digit, 3 digit by 1 digit. Hiyo ukishindwa, kuna hii kitabu chetu tumekiandaa cha Speed and Accuracy, pia kina maswali hayo mengi sana. Nikushauri sana, nikushauri sana, heshimu hizi mambo. Huyo ni kwa mwanafunzi wa grade ngapi? Grade 4, 5. Tunataka tumsaidie mtoto wetu sasa hapa. Tunamsaidia kijana wetu wa kiume, tunamsaidia binti yetu. Tumeshajua nini? Orodha kuzidisha, tumeshajua nini? Table, no, kugawanya, kuzidisha, tumeshajua na hesabu za kugawanya. Kumbuka hapo kujumlisha na kutoa sorry, ni muhimu nashafanya, lakini haziwasumbui wengi, matatizo yake ni madogo. Ukimwelekeza mtoto mwingine kwenye kupanga anakaa sawa, anaelewa, ila kwenye kuzidisha na kugawanya kuna shida sana. Kwa sisi maswali yawe mengi, akiamka asubuhi maswali 10, jioni 10, awe tu afanye tu. Tunasema hapa tunatengeneza tabia, na faida yake ni kwamba baada ya muda fulani shangaa tu mwanao amekuwa iko master, iko vizuri sana. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo mtoto wetu sasa tunamsaidia, tunaanza kumsaidia mtoto wetu. Kwenye video ya pili sasa nitakuja sasa, akishajua hizi kuzidisha na kugawanya, what is next? Usiache kufuatilia mafundisho yetu haya kwenye Instagram page Hisabati na Malezi, TikTok Hisabati na Malezi, pia YouTube. Tunakushauri pia tunakuomba subscribe ili upate mafunzo mengi sana mara kwa mara, kwa sababu this time around tumedhamiria kuhakikisha kwamba siku moja inafika watoto wa Kitanzania wanasema hakuna somo jepesi kama somo la hisabati. God bless you. Ciao.